دعوني أبين معنى معيني وما سوف تجري عليه سفيني، سفيني تجسد معنى شعوري ومعنى إخاء.
If you come my home, see my boss Baradoxinatus. Doxinatus Baradoxinatus. If you come my home, see my boss Baradoxinatus. Wakati umeliandika Doxinatus, usianze kushoto kwenda kulia, utaona linasomeka tu Doxinatus. Ukitaka kujua maana ya Doxinatus ni nini, sasa anza kulia rudi kushoto, utaona neno Doxinatus linasomeka. Ukianza kulia kwenda kushoto linasomeka Satan is God.
Kwa nini inaitwa zebra crossing na ni wanadamu wanavuka? Hebu jiulize, kwa nini ikaitwa zebra crossing? Wewe Muislamu jiulize, tangu uzaliwe mpaka saizi na miaka 20 au 30 au 50, ushai kumuona pundamilia anavuka pale? Ni mwanadamu. Kwa hivyo kwa wazungu sisi kwao ni nani? Ni mazebra. Kule kwao hawaziti zebra crossing, hapana, wanaita pedestrian crossing.
Kwa hivyo unaposema AIDS kwa Kiingereza safi, urefu wake A ni American, I ni idea, D ni destroying, S ni sex. Ndiyo maana rasmi ya neno AIDS.
وما سوف تجري عليه سفيني، سفيني تجسد معنى شعوري ومعنى إخائي ومعنى حنيني. سأسهب وصفا لعلي بحسن أوضح قدرا لخلي معيني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kurudisha shukurani kwa Allah kwa kutuwezesha kuweza kukutana kwa mara yetu ya kwanza katika jiji hili la Dar es Salaam, katika msikiti huu wetu mzuri. Kwanza kabisa tuliosimama mbele yenu hapa si kwamba labda sisi tuna elimu zaidi kuwaliko nyinyi mnaotusikiliza. Nyinyi mna elimu zaidi hata kutuliko sisi. Lakini Mwenyezi Mungu amejalia kila mtu na kipawa chake. Mimi ninayezungumza kwa majina anaitwa Suleiman Fadhil. Mimi ni mhubiri wa Kiislamu kutoka Kenya, Mombasa ama jiji la Nairobi. Na niliandamana naye pia hapa ni Ustadhi Ismail Gitau kutoka Nairobi, katika university inaitwa African Nazarene University jijini Nairobi. Na sisi hasa tumebase kuzungumzia na kuchambua mambo ya Freemasonry na mambo ya Church of Satan in United States pamoja na Africa pamoja na East Africa. Kwa nini tumependa kuchagua mada hizi? Kwa sababu jamii ya Kiislamu ishaangamia, jamii ya Kikristo ndio usiseme, jamii ya wale ambao hawana dini ndio washakwisha kabisa. Bila Waislamu wenyewe kujijua na kujigundua ya kuwa washaanza wenyewe kuwa mamemba wa devil worshippers, lakini hawajielewi, lakini wameanza kuwa mamemba. Kuwa memba wa Church of Satan sio lazima wewe uende kwenye chachi yao, uvue nguo, uingie tuputupu, uanze kuabudu kule ndani. Haina maana hiyo peke yake. Inaweza kuwa wewe huendi kwenye ile kanisa, hata hujui mahali lilipo, lakini tabia zako ulizonazo huku tayari zinawapa wao nguvu. Pengine bado wewe uoneshwe tu ni mahali fulani uende uingie. Kwa maana hiyo leo tumeamua ama tumeteua kuzungumzia mada ya footballers, mambo ya devil worshippers upande wa footballers, yani wachezaji wa kandanda pamoja na zile timu zenyewe za kandanda ambazo zina mashabiki wengi zaidi katika ulimwengu huu, ambapo wale mashabiki wengine hata ni Waislamu na hawajaelewa kwamba hizo klabu wanazozishabikia ni klabu za wale wanaoabudu shetani huko bara la Uropa. Na kabla niingie kuzungumzia hizo klabu, kwanza ningependa kuhadithia muungano wenyewe wa Church of Satan in United States, ambapo nitakuelekeza katika Devil Masonic website ambayo ndiyo engine kubwa zaidi ya search. Ukiingia hapo utapata mengi zaidi. Na engine hii kubwa ya Freemasons ya search inajulikana kama www.google.com. Na kusudia www.google.com. Hizi W tatu ambazo unaziona hapa, kwanza kabla hatujaenda mbali, nataka nikujulishe kwamba ni mtego mbaya sana wa Ibilisi ambao mimi na wewe tutanaswa miaka inayokuja, na wengine hivi sasa tushaanza kuingia ndani kwa eti kwamba kuna manufaa tunayapata yaliyokuwa madogo madogo, lakini madhara yake yatakuwa mabaya zaidi miaka inayokuja. Maana ya WWW maana yake ni nini? W ya kwanza inasimamia neno world, yani dunia. W ya pili inasimamia neno wide, yani upana wa ulimwengu. Wanajua ni kilomita ngapi kutoka mwanzo hadi mwisho, kulia na kushoto wanajua. W ya mwisho inasimamia neno web, yani neti, ambao tayari wengine tushaanza kuingia, na ndio huo mtego mkubwa ulioko juu ya dunia wa devil worshippers unaojulikana kama internet. Internet ni maneno mawili ya Kiingereza, yaani inter maana yake ingia, net kwenye nyavu, ukamatwe sawa sawa, uwe huna ujanja vile utaweza kukimbia baadaye. Sasa basi, unapoenda kwa hii Google una click kitu kinaitwa NWO, yani maana yake New World Order. Ukiingia hapo, devil worshippers from United States pamoja na European Union na hiyo chachi yao kubwa kwa ujumla, watakuja kwa majina manne kwa hiyo skrini yako ya kompyuta ambayo wewe unaitazama. Jina la kwanza ambalo litakuja pale wanajiita The Skulls and Bones Society, na hii ni chama kibaya sana cha shetani ambacho kiko Amerika na ndicho kinacho control United States pamoja na European Union pamoja na Afrika mzima, tuko under control ya hawa. Kwa hivyo Skulls and Bones Society maana yake skull ni hii kichwa ya binadamu akishafariki akaoza mwili mzima, likabakia fuvu la kichwa hili, ikiwa pua hakuna, meno hakuna, ubongo hakuna, ulimi hakuna, masikio hakuna. Hiyo ndio inaitwa skull. Kisha bones ni mifupa miwili ya binadamu inayomwezesha yeye kutembea akiwa hai, kutoka kwenye kiuno hadi kwenye magoti. Hapa kila binadamu ana mfupa mnene hapa ndani, right na left. Hii mifupa huwa wameiweka kama makasi, alafu hiyo skull wameiweka juu ya hiyo mifupa. Hii ndio the great devil Masonic signs in America ambayo ina control worldwide. Na alama hii hata tunashtuka leo kupita kwenye barabara za Dar es Salaam katika hali ya kuchunguza mambo ya Church of Satan in Dar es Salaam. Leo tumeona t-shirt nyingi zinauzwa huko barabarani pamoja na maduka yako na hiyo signs of Satan ambayo nimeizungumza, ambao inaitwa the Skulls and Bones Society. Kwa hivyo ningependa kukukanya na mapema we ndugu Muislamu, na kukueleza na mapema, utakapokwenda sokoni au duka lolote kununua nguo, aidha yako ama ya kijana wako, usidhubutu kununua vazi ambalo liko na hiyo picha, aidha imechapishwa mbele ama nyuma, kwa sababu hiyo ni the great devil Masonic signs in the world. Wacha nikuoneshe picha yenyewe ili iwe rahisi utakapofika dukani usidhubutu kuinunua. Nadhani unaona picha ndiyo hii. Alama hii inawezekana kuwa unakutana nayo mara kwa mara, Mahali pingi tu, lakini usigundue kama hii inamaanisha nini. Na wengi katika wale ambao wanakutana nayo, mara nyingi inawekwa katika miti ya umeme, migogo ya stima huwa inawekwa pale alama hii, alafu chini wanakuandikia DANGER, danger, yani usikaribie hapa utakamatwa na umeme. Swali la kujiuliza ni ule umeme mahali upo kwenye ile gogo la stima na mahali kuna hii alama ni mbali na mbali, kuna distance mrefu. Kwa hivyo ule umeme uko juu, lakini hii alama imewekwa pale chini, halafu amekuandikia danger, yani kumaanisha kwamba ndiyo umeme uko juu pia ni hatari, lakini hauko hapa kwenye hii alama. Kwenye hii alama danger, yani maana yake hii ndiyo danger hii. Hii ndiyo hatari mbaya zaidi hata kuliko huo umeme. Hii ni chama kikubwa zaidi duniani cha wale ambao wanaabudu shetani, na chama hiki Waislamu, hata Mtume Muhammadi amepigana vita vingi na hakuwa akipigana na watu wengine isipokuwa alikuwa akipigana na hii chama, si cha jana wala juzi. Jina la pili katika hiyo website nimewapa, wanajiita The Silent Killers Church of Satan, yani wauaji wa kisiri, wa kimya kimya. Wanawaua nyinyi na hawataki nyinyi mjue nini kinachowaua nyinyi na kimetoka wapi na nani aliyekitengeneza. Ndio maana leo binadamu wanakufa zaidi, wanakufa haraka haraka kuliko zamani. Na ukiwauliza Watanzania wengi ama Wakenya wengi hawawezi kukueleza chanzo cha mambo hao ni nini. Kwa hivyo The Silent Killers ni kikundi cha Church of Satan in United States. Kazi yao ni kuua kwa njia za siri. Mathalan, kuna kitu kinachoitwa HIV virus ambaye munaita ugonjwa wa ukimwi. Watanzania wengi wanaamini ukimwi ya kuwa ni laana kutoka kwa Mungu, pamoja hata na Wakenya, kwa sababu ati tulikuwa tunazini sana, ndiyo Mwenyezi Mungu akaleta ugonjwa huu. Lakini anayetamka maneno haya ni wazi kwamba bado hajachunguza na akaona devil worshippers vile wanapeleka hii dunia na malengo yao ya miaka 350 inayokuja wamepanga nini. Ukimwi, ndugu zangu, si ugonjwa ambao umetoka kwa Mungu ukaja direct hadi duniani. La, ni ugonjwa ambao umetengenezwa kwa oda ya Church of Satan from United States, na hiyo Church of Satan ndio ino control United States. Kwamba kwa nini kuundwa ukimwi? Ni kwa sababu kuna kitu kinachoendelea na kinaendelezwa na hilo kanisa kinaitwa the campaign ya reducing population ya binadamu, ili United States iweze kupata urahisi wa kuweka serikali moja dunia mzima itakayotawala ulimwengu mzima, ambao marais wote wa Marekani wamekuwa wakiipigia debe serikali hii, mpaka Rais George W. Bush, Mheshimiwa Barack Hussein Obama, ambaye wakati anaingia kwenye kile kiti wengi walisema na walikuwa na furaha wakisema kwamba Muislamu mwenzetu anaenda kutawala ulimwengu. Lakini Barack Hussein Obama yule sio Muislamu, yule ni devil worshiper mkubwa, tena ni chairman upande wa blacks kule United States. Barack Hussein Obama bado ana support campaign ya reducing population, akiongea maneno yeye na Rais George W. Bush aliyeondoka, Mheshimiwa Reagan, John F. Kennedy, Mheshimiwa Abraham Lincoln na marais wote wa Marekani walikuwa wakiendesha kampeni hii ya reducing population ya binadamu, wakisema ya kwamba of the people, by the people, for the people. Kwanza hii ni one world satanic government ambayo haitaweza kutawala ulimwengu mzima mpaka reducing population ya binadamu iweze kufanyika, watu wauawe, wapunguzwe kwa njia mbalimbali, na hususan walengwa wa kuuawa ni watu ambao wanatoka third world ambao ni Africa. Na before ukimwi uletwe ili reducing population iendelee, Walileta kitu kinaitwa the Family Planning Program, kwamba mzae watoto wawili, usizidishe hapo, utashindwa kuwasomesha. Usizae watoto watatu, utashindwa kuwasomesha. Na zikaanza kuletwa the family planning tablets, tembe za upangaji wa uzazi ambazo zimesababisha wanawake kwenda operation mara nyingi zaidi baada ya wao kutumia tembe hizi. The family planning program ni kwamba malengo ilikuwa ni watu wapungue. Walipoona ya kuwa Waafrika hawashughuliki wala hawatilii maanani jambo la kupanga uzazi, sasa ndio wakaleta upangaji wa uzazi wa lazima, wewe upange mwisho uuawe. Ndio hii kitu inaitwa HIV virus, ambao ni ugonjwa wa ukimwi uliotengenezwa kule Arkansas University, Canada, mwaka wa 1930 walipokuwa wamesha program wamemaliza, na 1946 wakaita professional doctors kutoka dunia mzima, wakaenda kule Washington wakakaa, wakawa wanasema wanabadilishana fikra kuhusu magonjwa mbalimbali, namna ya kuyatibu. Wakawa wanaulizana katika ile meeting kwamba je, malaria kwenu mnaitibu vipi? Kansa kwenu mnatibu vipi? Sijui gonoria mnatibu vipi? Fikra zikaja kwa pamoja, wakachukua ile mawazo yote. Baada ile meeting kuisha, waliproduce 1500 gallons za 5 liters za HIV virus zilizowagharimu $150 million kuzitengeneza geleni hizo kwa niaba ya kuanza kusupply na kupanga mpango maalum wa kuanza kudunga chanjo hizi binadamu ili waanze kufa, ili kampeni ya kupunguza binadamu iwe imeanza rasmi. Mtu wa kwanza kudungwa chanjo ya HIV ni Mfaransa mweusi na alidungwa mwaka wa 1968 kule Paris, France, kufanya majaribio hii virus. Lakini walipoona bado inaua katika hali ya polepole sana, wakarudi tena the Arkansas University. Kulikuwa na US laboratory za kijeshi mle ndani, wakaenda wakaiongezea nguvu, ndo wakamleta mnyama ambaye ni kundi la kima monkey anayejulikana kama chimpanzee kwa lugha ya Kiingereza. Wakamdunga, wakaona namna inavyoua, wakaona hii sasa iko sawa, na tayari wakaanza kupanga propaganda kwamba ugonjwa huu hata ukija ukijulikana, sisi tuwe na propaganda kujisaidia na kuweza kujiguard. Na wakaanza kutunga propaganda baada ya ugonjwa wa ukimwi kugundulika rasmi mwaka wa 1980, na wakasema kwamba haukutokana na sisi bali umetokana na green monkey from Congo Brazzaville. Baadaye wakaanza kusema pia tumefanya investigation katika damu ya gorila, tumepata kuna chembe chembe za virusi. Kwa hivyo hizo zote ni katika propaganda za kujaribu kukimbia ili isigundulike kwamba ni Amerika, na hii ni kampeni yao ya reducing population ya binadamu ili waweze kurule the whole world na waweke government. Na ndio maana ugonjwa huu kwa sababu umetengenezwa Amerika na ni oda ya Amerika, wameupatia jina la AIDS, AIDS. Alafu wakadanganya dunia mzima, wakawaambia AIDS, A maanake ni acquired, I maanake ni immune, D maanake ni deficiency, S maanake ni syndrome. Hili ni jina la mlango wa nyuma, na huu sio ukweli. Wanawapotosha nyinyi ili msiwagundue kama huu ni ugonjwa from United Government States ambao waliprogram. Lakini neno AIDS kwa wale waasisi wa ugonjwa huu na wanaoendeleza kusupply virus hii, wanasema wazi ya kuwa ugonjwa huu sababu ya kuitwa AIDS si acquired immune deficiency syndrome, hapana, bali AIDS AIDS. A inasimamia neno American, I inasimamia neno idea, D inasimamia neno destroying, S inasimamia neno sex. Kwa hivyo unaposema AIDS kwa Kiingereza safi, urefu wake A ni American, I ni idea, D ni destroying, S ni sex. Ndiyo maana rasmi ya neno AIDS. Yaani kwa Kiswahili, mpango wa Kiamerika ama fikra ya Kiamerika Ya kupiga vita kitendo cha kuingiliana mwanamume na mwanamke ovyo ovyo, ambao ndio sababu ya watu kuwa wengi zaidi duniani, na hili Amerika hawataki kuliona. Na si kwamba ukimwi hauna dawa, ukimwi uko na dawa, na wamesema wataiproduce after 150 years to come, kwa sababu wanasema kuna idadi ambayo wameiweka, wanataka Waafrika wabakie kwenye idadi hiyo na wasidhubutu kuzidi. Asian wabakie idadi walioipanga wao, Middle East sehemu za Waarabu wabaki katika idadi walioipanga wao, China idadi ibakie ile walioipanga wao. African will remain 50.